Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nimesikia katika aliyoyasoma ni aya nambari 28. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, ili iwe nini? Liyudhhirahu ala dini kulli. Ndani yake kuna tafsirun ishari kwa wale wasomaji wa tafsiri. Taarifa hii Mwenyezi Mungu ameiegemeza kwake mwenyewe. Yeye ndiye Mola ambaye arsala rasulahu, a yeye ndiye mtumaji, b aliyetumwa ni wake yeye. Tunapomzungumzia Mtume Muhammad twatakiwa tumzungumze katika sura tofauti kabisa na vile tunavyodhania. Jana nilisema mahala, katika hawa tunaoshirikiana nao, tunaowapenda kwa namna yoyote dunia nzima, tushirikiane nao, tuwapende, lakini tuwapende kiujanja ujanja, tuishi nao kama TANESCO. Usijiachie. Kila unayempenda ishi naye kama unavyoishi na TANESCO. Jana nilisema maneno haya, maana TANESCO ukiwakumbatia ukajiachia utaharibikiwa. Wao wenyewe hawajiamini, ukienda wana jenereta bana, umeme wao, lakini pia wenyewe hawajiamini, ana jenereta pia, kuonesha wewe unayejiunga kwake unataka umeme, wewe unatakiwa uwe na tahadhari kubwa zaidi. Yule aliye na umeme yeye ana jenereta, wewe je, unajiachia? Lakini kumshika wa kweli usiyetakiwa kuwa na mashaka ni kumshika Bwana Mtume Muhammad. Usitie shaka ya aina yoyote kwa namna yoyote, ima kwa maneno yake, ima kwa vitendo vyake, ima kwa sifa zake itakavyokuwa, ondoa shaka. Kwa nini? Huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye ambaye amemtuma huyo mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamleta kwenu. Mungu anathibitisha hakuja kimizuka mizuka, hakuja kimidadi midadi, bali bilhuda, hali ya kibeba muongozo maalum, na si muongozo tu wa dini lhaqi, lakini pia ndio aliyebeba dini ya sawasawa, dini ya kweli. Baadhi ya wafasiri wanasema arsala rasulahu bilhuda, huda iliyokusudiwa hapa ni Qur'ani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta Qur'ani moja na dini, kana kwamba hiyo dini itachanganuliwa na Qur'ani aliyekuja nayo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuipambania Qur'ani, ni jukumu letu kuupambania Uislamu. Sanaa zilipozidi duniani, imefika wakati mpaka kwenye dini twaleta sanaa, mahala ambako ndiyo pakwenda kujificha, mahala ambako ndipo pakwenda kufanya opuopu kwa wandengereko, tambiko. Tambiko letu lisiwe nje, liwe ndani ya dini. Sanaa zimezidi, hatuijui thamani ya Qur'ani. Sanaa zimezidi, hatujui thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kuletwa kwake kulikuwa na malengo, na ndiyo kwenye maudhui yenyewe hii kulikuwa kuna malengo. Walimu wapo hapa. Liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa mujibu wa tafsiri Maalim Hassan Butete, ndugu yangu anajua, tunakadiria imma fa'il akiwa ni Bwana Mtume Muhammad, basi hiyo hau dhamiri ambayo mafuulu inarudi katika dini, liyudhhirahu ala dini kulli, ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitangaze hiyo dini ishinde kiasi cha kuwa juu ya dini zote. Ndiyo kazi, ndio nikasema kuna tafsirun ishari. Kumbe ni jukumu letu sisi. Allah amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuletee Qur'ani, aje kuitangaza dini ya Kiislamu, lakini sio kuitangaza tu, bali ifikie Uislamu uko juu kulikoni kingine chochote. Kwa tafsiri hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, pia ni jukumu letu kuhakikisha Uislamu unakuwa juu kuliko chochote. Kama hiyo ndio ilikuwa kazi ya Bwana Mtume. Lakini tafsiri ya pili, liyudhhirahu ala dini kulli, faili anakuwa Allah. Kwa nini kamleta? Ili Allah amtangaze Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kunakuwa na ijazu hadfin, liyudhhirahu ala dini kulli, liyudhhirahu ala ahli dini kulli, ili amtangaze Bwana Mtume Muhammad kiasi awe juu kwa wafuasi wa dini zote, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Mtume Muhammad? Ana kazi gani? Anafanya nini? Watu wamjue. Ndiyo maana hawa wakaamua mawalidi hizi wazitoe nje ya msikiti, kwa sababu mtume anatakiwa atangazwe, ajulikane. Uislamu utangazwe ujulikane, Qur'ani itangazwe ijulikane. Tukiwasubiri msikitini wanaokuja wachache, hapa tunawapata wale ambao tunakutana nao kwenye sala na wale ambao huwa hatukutani nao. Twaambizana hapa, huwa tunawaambia watu maulidi sio kasida tu, maulidi ndiyo Uislamu. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wavivu wavivu katika dini yao, wakija waisikie dini yao inataka nini. Liyudhhirahu ala dini kulli. Kabla sijarudi hapo, ukisogea katika hiyo aya ya juu, aya 29 aliyosoma Ustadhi Abdallah Rajabu, juu pale Muhammadur Rasulullah 29, sogea ndani pale utaona ishara Waislamu wanatakiwa waishi vipi. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Uislamu huu tunaoishi nao sasa sio wa Mtume Muhammad. Waislamu wanatakiwa ruhamau bainahum, wapendane, wahurumiane. Waislamu wa leo kila kukicha wanabebeshana majungu tu. Sio Uislamu wa Mtume huo huo wa kwenu. Uislamu wa Bwana Mtume na masahaba ruhamau bainahum, ndio ile liyudhhirahu ala dini kulli, kuja kuutangaza Uislamu. Wataka nini? Waislamu waishi kwa kupendana, tuache rostoki, mbopo, ngwandara. Hii ni shida, watu wanapopoana tu. Asante, asante imam. Askari mkubwa sana alafu shehe. Asante. Yaani watu wanafikiri ukiwa mtumishi wa serikali uruhusiwi kupenda dini yako. Yule jamaa haoni haya kuvaa viremba, kanzu, bonge la jitu lile. Tusitaje vyeo hapa, ukaenda kumwombea kazi mwanao. Lakini bonge la jitu serikalini, kwenye jeshi la polisi.
Kamanda Mtasha ASP, hatari kabisa wasikilizaji. Ndiyo ASP, nimetamka hivyo hivyo, mimi sijue hiyo ni wa wapi? Muhammadur Rasulullah huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli. Hakuna wakubisha, wakafa billahi shahida, Muhammadur Rasulullah. Atosha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, hahitaji shobo za watu. Mungu mwenyewe ndiyo shahidi kwamba huyu Muhammad kamleta yeye na kampa kazi maalumu. Walio tayari kumrithi bwana mtume wafanye kazi ya mtume, liyudhhirahu ala dini kulli, utangaze Uislamu, sio ile utaniwia radhi, siniletee defender kama ndamtasha, siniletee defender. Sio ile ya kusema tuunyanyue Uislamu, kumbe wewe umekaa katikati. Sisi tunaamini tunanyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Tukitahamaki una shule 9. Si tuliamini tunaunyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Liudhhirahu ala dini kulli. Noti itafutwe kwenye njia yake, kwa sababu kutafuta noti nako ni ibada, lakini tusiuchezee Uislamu. Uislamu tusiuchezee, tutalanika. Hivi basi ujumbe wangu wa leo, liyudhhirahu ala dini kulli, tafsiri zote mbili zikafanye kazi. Hayo mayutubu ya kuparurana, nilikuwa ninaangalia hapa katika simu, kuna mtu kanitumia, kuna kijana anaitwa Abu Khawla. Nimepata kumsikiliza maskini, mimi sijui kusoma, lakini yule mwenzangu Sheikh Walidi, msikilize sikilize yule jamaa Sheikh Faraji, anaitwa Abu Khawla na jina lake lipo Khawla, Abu Khawla. Radi namba 2 kwa Mziwanda, kesho anaendelea. Sio kila kitu tutahangaika nacho, tuna mambo mengi ya kufanya, sio kila kitu tutahangaika nacho. Muda mwingine kwa nafasi yake na maalumati aliyokuwa nayo Sheikh Walidi, akahangaike kugombana na mtoto kama yule pale kamaliza juzi thanawi, aparulana, ni kujidhalilisha na yule kumnyanyua. Wakati mwingine akina Abu Jahali na akina Abu Lahabi, kwa sababu ni dini ya Mungu tu na Mungu kawatangaza vibaya, lakini wao kwa kupambana na mtume wamenyanyuka wao. Kila kona anajulikana huyu Abu Jahali, anajulikana huyu Abu Lahabi, kwa sababu walipambana na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja wao walijulikana vibaya, lakini sio wamejulikana hivyo. Hata kwenye michezo, timu ndogo ikimfunga mkubwa ndio inajulikana timu gani fulani, sitaji timu, kamfunga fulani yule, hatari yule, ukisema tu fulani atakuja hapo ile yani. Sasa muda mwingine Waislamu tuachane na hizi habari, pamoja tunatumia sana mitandao, lakini ifike wakati tuangalie. Nilisema mahala liyudhhirahu ala dini kulli, miaka 23 Sheikh Juma Kijepa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautangaza Uislamu, anawakusanya Waislamu wawe kitu kimoja. Ndani ya dakika chache anakuja mtu na shahada ya idadi, anakuja na maneno ya kuwatawanya aliyowakusanya Bwana Mtume Muhammad. Wewe huna lugha nyingine, huna lugha nyingine ya kusema zaidi ya kuja kuwatoa watu katika Uislamu. Na bahati mbaya kama ilivyonukulu Qur'ani, wazayyana lahumu shaitanu a'malahum, Sheitani kapiga rangi mambo yetu yanapendeza, rangi nzuri, wenyewe tunaona tunafanya chambolea. Kila kukicha Waislamu wanafanya kazi ya kumegana. Mungu anasema wa'tasimu, sisi tunasema tumwagane. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Nikae chini natoa mfano, nikae chini natoa mfano. Mfano lakini Sheikh Faraji, mfano wanasema nyinyi munamswalia mtume kwa kufanya maulidi. Mfano sio ndo mawaidha yenyewe. Mbona mtume aliulizwa na masahaba tukuswalie vipi? Mtume akawafundisha swalatul Ibrahimia. Wanasema ukitaka kumswalia mtume si ndio ile ambayo mtume kaulizwa alafu akafanyaje? Akaielekeza. Yani ndio akili mtu kasoma kaelewa kaishia hapo. Mimi sitaki kueleza vitu vya kiusuli kwa sababu mimi natoa mfano kwenye kipande hiki, lakini kuna vitu vya kiusuli chungu mzima hapa ndani. Swali linakuja, ikiwa hii ndio aliyoileta mtume kwamba ni sighatun mutlaqa kwa wanavyojua wao, hii ndio sighatun mutlaqa, la sighata ala salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam ghairuha. Kama akili ndio ipo hivyo, munisaidie, shehe gani duniani kaandika kitabu ikafika akamtaja mtume? Kwa mfano, qala Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa mpaka mwisho. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi, kwa sababu ya mtume ya kufundisha hii. Kwa hiyo ukimtaja mtume useme ile. Hawa walioandika vitabu, tukiacha watu wa tarika hao mabwana wakubwa wengine, mbona wanatumia hii? Hatuwaulizi hii wameipata wapi? Sababu mtume hii hakuna hadithi iliyokuja sallallahu alaihi wasallam. Utaona vitabu vyote Ibn Taymiyyah anamzungumza mtume sallallahu, yeye kaipata wapi? Riwaya gani sallallahu alaihi wasallam? Wakati riwaya ni ile, kama naeleweka. Lakini huu ni mfano tu, huu ni mfano. Nilisema mahala na ndiyo maana nikatoa mfano. Tusomeni yaliyo ndani ya elimu, ndani ya maneno, tusisome maneno yenyewe. Vijana sasa hivi tunasoma maneno badala ya kusoma elimu iliyopo kwenye maneno. Sisi tunasoma nini? Maneno tu. Yaani mtu kaka anachukua maneno pap, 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 anapinga kitu yeye hakijui na akubali kwamba hiki mimi sikijui. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo, liyudhhirahu ala dini kulli. Asante kaka. Lakini mtaniwia radhi kwa sababu Deo yupo hapa. Namba yangu ya simu, namba ya taifa 0655. Hii sio yenu, nyinyi niachieni mimi na Babdeo. 0655 733 277. Hii Babdeo ya kwako hii. Huyu Abu Khawla na wenziwe wasipate tabu ya kuniradi kwenye majukwaa. Hii ndio namba yangu. Wakijiweza wanitafute tufanye mdahalo. 065. Sijaomba kibali kwa mufti wala kwa shehe wa mkoa. Wakitaka wataziwia wao. Huyu na wenziwe wakijiona wanajiweza kwenye hili, 0655 733 277. Usiongelee jikoni, mimi mwanaume niko barazani. We nitafute tukae chini tuongee elimu. Kama unajiweza sogea, usiongee ongee uwani. Wanamume barazani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaume.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.